Of course, as I told you before, today tuko blessed na one of the best artists kwenye game la Bongo Flava, namzungumzia Dogo Paten. Of course, umesikiliza brand new joint. Ungewezaje ndo track ambayo sasa hivi ina bang mtaani, single fulani hivi ya Kinyamwezi. Ladies and gentlemen, allow me to introduce to you best artist kwa sasa hivi kwenye mziki wa singeli, Dogo Paten.
Hivi kwa nini Pateni ilitokaga wapi hiyo? Tuliipataje hii Pateni?
Hapana.
Kwa nini sio hata pabuku?
Sio.
Eh.
Majina mengi tunapewa na Waswahili huko mtaani, au sio bwana? Kwa sababu muziki wetu wa Kiswahili, kwa hiyo majina tunapewa na watu wa Uswahilini.
Ah, so kama ilikuwa ina maana yoyote labda kwenye mziki wako, kwenye aso.
Ina maana, pateni tunazijua.
Pateni zile za kuchora zile.
Kwa hiyo hakuna kitu ambacho hakina maana, kwa hiyo jina nimepewa likiwa na maana.
Kwa nini watu wamekuita hivyo sasa?
Pateni, pateni.
Sawa, ila wewe unahisi kwa nini watu wamekuita hivyo?
Si ndo pateni? Pateni. Yaani pateni ni pateni.
Eh.
Ukimaanisha pattern ni nini?
Pateni siloki.
Ah, ndiyo ndo maana ambayo alikuwa anaiulizia.
Hapana, yaani pateni ni pateni. Kwa hiyo kwani pateni si pateni hazifunguki. Yeah.
Si zinafunguliwa lakini pattern.
Na nani?
Na watu wanafungua
Wewe simu yako haina pattern.
Ina pattern.
pattern.
Labda ni flash.
Ah.
Ah, kwa maana yake wewe ni mtu
Sijui ni flash vipi.
Au kwa mtu asojua.
ambaye huwezi kufunguliwa yani. Ndio walivyomaanisha walokupa hilo jina, si ndio?
Yeah, twende hapo hapo, pateni pateni. Yeah.
Bwana, karibu sana kwenye Gen Talk, brother.
Asante sana.
It's been a while tulikuwa tunazungumzia.